Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni siku nyingine, ni Jumapili nzuri kabisa, tuna afya nzuri na tumejaa neema ya Mwenyezi Mungu. Karibu sana kwenye Gospel Bambika 101. Tunakutanisha na waimbaji wa nyimbo za Injili ama watu wanaofanya mziki wa Injili, lengo ikiwa ni kuwakutanisha na wewe uweze kuwafahamu, lakini pia uweze kujua ni vitu gani wanavyoshughulika navyo na vitu vingi vingi, stories, uzinduzi, utambulishaji wa nyimbo na vitu vingi vingi sana. Hii hapa ni Gospel Bambika, na leo kwenye Bambika 101 ya MCL Digital niko na YZ Manamba. Huyu atatujuza leo kama ni msanii au ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni msanii au ni mtumishi wa Mungu?
Mimi naweza sema ni unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini ninatumika katika njia ya uimbaji, na uimbaji huo pia ninaofanya kupitia muziki. Kwa hiyo ni vyote, yani vinategemeana.
Kwa hiyo tukikuita YZ wewe ni msanii wa mziki wa Injili, ni sawa?
Ndiyo, ni sawa kwa sababu katika serikali yetu pia kuna baraza la sanaa. Unapokwenda kujisajili pale unajisajili kama msanii wa nyimbo za Injili, yani unafanya sanaa ya muziki wa Injili. Iko hivyo.
Yes.
Kwa hiyo sioni kama kuna utofauti, vyote vinategemeana.
Ndio. YZ, nimemjuza mtazamaji wetu kwamba tuko na mwimbaji wa mziki wa Injili siku ya leo. Labda jitambulishe sasa wewe mwenyewe, nikupe nafasi ya mtazamaji wetu kuweza kukujua kwa undani.
Mimi kwa majina ninaitwa YZ Manamba na kirefu chake ni Yusufu Zakaria Manamba. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia ni mzaliwa wa Mwanza. Mwanza pale nafikiri mnapafahamu Mwanza, ndio.
Okay. YZ Manamba, unafanya mziki wa Injili. Wewe ni kijana, kikuangalia hapo ulivyo dress na unavyosema unafanya mziki wa Injili. Nikikuuliza ama nikisema hauendani na muonekano wa kufanya mziki wa Injili, nitakuwa sawa?
Hiyo sasa bro inategemeana kwa sababu kila mtu ana namna yake ambavyo anapenda awe muonekano wake. Ndio, alafu pia kitu kingine, mimi ni kijana na haya ni mavazi tu, sidhani kama anamuondoa mtu katika utukufu. Yeah.
Okay. Kwa hiyo unachotaka kuniambia mavazi hayajarishi?
Ndiyo, mavazi hayajarishi. Lakini ninavyosema hayajarishi, kuna namna, so eti mtu anavaa anapitiliza sana, anavaa inakuwa mlegezo huku, alafu useme eti mavazi hayajarishi. Hapana. Kuna kitu kinaitwa kiasi. Unakuwa na kiasi, unajikadiria kweli, hapa mimi nikikaa nakaa katika muonekano wa kijana, japokuwa ninamtumikia Mungu, lakini ni kijana, mavazi yangu hayaondoi utukufu. Yeah, ni heshima, ni heshima.
Ameniona, tena amenipenda, sina budi kusema, sina budi kuimba. Kila mmoja alipewa karama ya kutumikia duniani na mbinguni. Wewe ulipewa yako ichoche.
Sawa. Mtazamaji wa MCL Digital, tunapiga story na YZ Manamba kwenye Bambika 101 ya MCL Digital Jumapili hii hapa ya leo. YZ, tuiongelee tasnia ya mziki wa Injili sasa kiupana zaidi. Wewe kama kijana ambaye umekuwa kwa muda mrefu, labda tujuze kwanza ni kitu gani kilikupush na kilikufanya wewe utake kufanya mziki wa Injili?
Cha kwanza kabisa ambacho mimi ninaweza kusema hakuna kitu ambacho kilinipush. Yaani mimi ni mtu ambaye yani Mungu mwenyewe yani alitaka mimi nifanye hii kazi, kwa sababu hata familia yangu mimi ambapo nimezaliwa Wazazi wangu ni wazazi ambao wamenilea katika malezi ya Kikristo, malezi ambayo yani malezi fulani ambayo ni ya kumcha Mungu katika njia hizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia Mungu mwenyewe alijua kabisa kuna mtoto atazaliwa katika familia hii, atafanya kazi yangu, atanitumikia kwa kupitia uimbaji hivyo. Yeah, kwa hiyo hakuna kitu ambacho
Unachotaka kuniambia kwamba hii imetokea kwenye familia?
Yeah, imetokea kwenye familia, lakini pia ulikuwa ni mpango wa Mungu. Yeah.
Una ndugu zako wote wengine ambao wanafanya mziki wa Injili?
Yeah, ndugu zangu wengine ninao ndugu zangu wanafanya mziki wa Injili, wapo wengi. Yeah.
Ameniona, tena amenipenda, sina budi kusema, sina budi kuimba, ameniona.
Tuiongelee tasnia ya mziki tena. Mziki wa Injili na kama mziki mwingine. Sasa hivi mziki umekuwa ni biashara. Kuna watu wanafanya mziki sasa hivi wanapata hela ya kula, wengine wananunua magari, wengine wanajenga nyumba, wengine wanafanya vitu vingi vingi sana. Ni kitu gani unachokiona kwenye mziki wa Injili au unadhani nafasi yako kwenye mziki wa Injili ni ipi sasa?
Cha kwanza kabisa kitu ninachokiona kwenye mziki wa Injili, kwanza mziki wa Injili umekuwa na mabadiliko makubwa sana. Watu wanajitahidi, wanafanya kazi zenye viwango, wanawasilisha ujumbe kwa watu, ujumbe ambao una nguvu. Ni kitu kizuri sana, ni kitu cha kumshukuru Mungu ase tumeendelea, Tanzania tumeendelea kweli. Yeah.
Ni wapi sasa ambapo kuna mkwamo kwamba tasnia ya mziki wa Injili imekuwa ikichukuliwa na watu kama, yani ukijitambulisha kwa mtu kwamba mimi nafanya gospel, kuna asilimia ya watu wengi either watakuona kama jamaa vipi, naamini unanipata. La ukijitambulisha unafanya bongo flavor, kuna wengine wanaweza wakataka hata watu watataka tu kukaa na wewe, watataka watembee na wewe kwa kuwa unafanya bongo flavor. Hii inatokana na nini?
Mimi ninaweza sema ni kutokana na uelewa wa watu. Unajua mtu anavyokuwa haelewi maana ya Injili, lazima anaweza kureact kama ulivyosema. Anaweza akaona labda hata yani akaona hata hastahili kukaa karibu na wewe kwa sababu umesema unafanya kitu ambacho kinahusika na Injili, unaona. Lakini mimi nataka niwaambie watazamaji, mziki wa Injili si mziki ambao eti unakufanya wewe uogope labda kukaa na sisi. Hapana, sisi pia tunahitaji kukaa na wewe, ndio maana tunaimba Injili ili wewe yani upate kusaidika kupitia maneno ambayo tunayoyaimba huko kwenye hizi nyimbo. Ni kwa sababu ni maneno ya Mungu, wewe upate kusaidika kupitia hayo maneno na upate kumjua Mungu zaidi na zaidi na ukamtumikie. Sio kwamba sisi tunataka wewe utuogope sisi, hapana. Mimi mwenyewe pia natamani kukaa na watu wa namna hiyo. Ndio maana
Wewe kibinafsi mziki wa Injili umekubadilisha nini?
mimi kama mimi mziki wa Injili, kuna vitu vingi umenibadilisha. Unajua kuna namna fulani mtu anavyokuwa anaonekana. Kwa mfano kama hapa, mimi nashukuru Mungu, sikuwahi kufanya interview na nyinyi hapa, lakini leo nimefanya kutokana na mziki wa Injili. Na maana kwamba kitu ninachokifanya Mungu anakifanya kiwe kikubwa zaidi na zaidi kadri siku zinavyoendelea. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, mziki wa Injili unazidi kunipa heshima kidogo, japokuwa si sana. Najua tunaelekea kwenye heshima kubwa. Yeah, kwa sababu Mungu yeye hashindwi.
Of course, MCL Digital Gospel Bambika 101 tuko na YZ Manamba. Tumuongelee YZ kama YZ. YZ ana muda gani kwenye game sasa?
Mimi kwenye game la mziki wa Injili nipo, naweza sema nina kama, yani rasmi kabisa nina kama miaka 4. Yeah, miaka 4.
Miaka 4. Umefanya tracks ngapi? Una record hits ngapi? Una nyimbo ngapi ambazo ziko masikioni mwa watu? Yeah, vitu kama hivyo.
Nyimbo ambazo ziko masikioni mwa watu mpaka sasa ni nyimbo tano, nyimbo tano. Kuna Sitaacha, kuna Wakiuliza Waambie, kuna Ameniona, kuna Nasubiri Na pia kuna Big Daddy, na pia kuna wimbo wangu mpya ambao nimetoka kutambulisha siku si nyingi zilizopita, unaitwa Nibariki. Yeah.
Wakikuuliza ndo nyimbo iliyokutambulisha?
Ndiyo, wakiuliza ni nyimbo ambayo nashukuru Mungu, ni nyimbo ambayo imefanya watu wakaweza kutambua kwamba kuna kijana anaitwa YZ anafanya huduma ya uimbaji. Nashukuru Mungu.
Ulipoomba msaada ulionekana hufai, tena mbele ya macho yao ukaonekana ni kero. Ulipoomba msaada ulionekana hufai, tena mbele ya macho yao ukaonekana ni kero. Hawakujua kuwa walikuwa wanatimiza mpango wa Mungu. Nia ya usifanikiwe, usifanikiwe, yeah. Lengo la usibarikiwe, usibarikiwe, yeah. Mungu kawashangaza, kakubariki nana. Wakiuliza waambie ni Mungu amefanya. Wakiuliza waambie ni God pekee amefanya. Wakiuliza waambie ni Mungu amefanya. Wakiuliza waambie ni God pekee amefanya.
Okay. Wewe ni kijana, mziki unakuwa sasa hivi kwenye game la mziki wa Injili. Sijui niko sawa kutumia neno game haya mambo, kutumia neno game, lakini sawa sawa. Director wangu anambia niko sawa. Sasa hivi kuna kizazi kipya kwenye mziki wa Injili. Tumekuwa tukiwaona na Tony Ge, tumekuwa tuki nani yule, wapo wengi sana kina Solomon Mkubwa, tumekuwa tukiona watu wengi sana kina Rose Muhando, kina Bahati Bukuku. Hivyo ni vizazi zamani kwenye mziki wa Injili, lakini tuna kizazi kipya kwenye mziki wa Injili sasa hivi. Tuna kina Good Luck, tuna kina Joel, wapo wengi, kina Paul Clement, wapo wengi sana. Nyie vijana kama YZ, hii tofauti mnadhani nyie mnautoa mziki wa Injili wapi, mnaupeleka wapi? Mnautoa kuzuri au mnaupeleka kuzuri zaidi, au unafifia, unapoteza ile basic kama quality yake ya mziki wa Injili?
Ngoja nikuulize bro. Kuna namna fulani, kuna mwimbaji anaitwa nani? Munishi, Munishi ya? Yeah. Munishi uimbaji wake unaendana na Boni Mwaitege?
Hapana.
Ina maana kuna wakati ulifikia wakaja kina Boni Mwaitege, na kuna wakati sasa umefikia wamekuja vijana kama hao uliowataja, tukiwemo na sisi. Ina maana mimi ninaamini kuna wakati mwingine kuna aina nyingine tena itakuja. Ndio maana ndio maana ya mabadiliko, haya ndio mabadiliko tunayohitaji. Na Mungu wetu yani ni Mungu ambaye yani hapitwi na muda bwana. Yeah. Kwa hiyo kila karne ambavyo inaingia au kila wakati, kila kizazi kinachoingia kinakuja na vitu vyake kwa namna ya kumpa Mungu utukufu. Yeah. Hivyo.
Sawa. Tumalizie tu. Kutumika kwa neno Yesu kwenye uimbaji wa mziki wa Injili imekuwa ni element kubwa sana, na inawezekana ndio ikawa element kubwa ya mziki wa Injili, kutumia neno Yesu kwenye uimbaji.
Ndio.
Sasa hivi vijana nyie, kizazi kipya cha mziki wa Injili, kuna baadhi yenu mnaamini kutokutumia neno hilo inaweza ikawapa nguvu kuwatoa kimziki, kwamba hautaonekana unaimba mziki wa Injili pase. Sitaki kutolea mifano.
Bro, nikukatishe. Mimi kama mimi siamini hilo. Ya, mimi kama mimi ninachokiamini ni kwamba kama Mungu amekusudia wewe wimbo wako upenye katika masikio ya watu na uweze kujulikana all over the world. Ya, ni kwamba kitu kitafanyika na utasikika masikioni mwa watu, lakini mimi sisi kama hiyo inaweza kuwa sababu kwamba usipomtaja Yesu ndio eti nyimbo yako itaweza kusikika machoni masikioni pa watu na utaweza kuonekana. Hapana, sidhani kama kuna.
Kwenye media kuna media tofauti na kila media inafunguliwa kwa ajili ya purpose yake rasmi. Hapa of course hii ni Mwananchi Media. Tuko Mwananchi Tabata nyumbani kabisa. Sawa. Kuna kila media ina function yake. Okay, of course function ya media kubwa ni ku entertain jamii, lakini pia kuielimisha jamii. Kuna redio za mziki wa kidunia, kuna redio za mziki wa Injili. Msanii wa mziki wa Injili kwenda kutambulisha nyimbo yake kwenye redio yenye mziki wa kidunia, kwenye kipindi cha mziki wa kidunia. Sio povu hili kwa watu wa gospel jamani. Najaribu tu kuweka sawa, Waizia tufafanulie. Tuweke sawa katika hili. Ni sahihi Kwamba kuona YZ ameenda kutambulisha nyimbo kwenye kipindi cha mziki wa kidunia na redio ya kidunia?
Bro, sikia nikwambie. Kuna neno katika Biblia linasema kwa kuwa mwana kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja duniani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ndio. Maneno matamu sasa. Ndio.
Na mimi ninachoona maana ya injili kabisa jamani, tukitoa na uongo, maana ya injili ni kuhubiria watu habari ambazo walikuwa hawazifahamu, yani habari mpya yani.
Ndio.
Sasa ni watu gani? Na maana utakaa unaenda kuhubiri watu ambao wanazijua tayari habari za Yesu au habari za Mungu, habari za ufalme wa Mungu. Hapana, hiyo mimi naona ndio sahihi, yani hiyo ndio gospel yenyewe, hiyo ndio injili yenyewe. Mimi sioni kama kuna ubaya. Ni sahihi.
Kwamba wafikie moja kwa moja, onana nao.
Ni sawa, ndio unaona nao, kwa unatakiwa uone nao vipi? Unaona nao kiivo.
Sawa, sawa. Bwana YZ ana nyimbo mpya inaitwa Nibariki, right?
Ndio ni
Inaitwa Nibariki, iko YouTube, unaweza ukaicheki. Jamaa anajua sana, of course, anajua sana. Tunaona jinsi gani Mwenyezi Mungu anamtumia kuweza kuielimisha jamii ya Mwenyezi Mungu, kuhakikisha neno linawafikia wengi. Mimi pia nimebadilika kusema ukweli, nimeshiba kutoka hapa. Cha kufanya ni wewe ingia YouTube icheki nyimbo ya YZ inaitwa Nibariki, right? Yeah, naweza nikapata kavoko kanibariki kidogo.
of course. Okay. Mimi naamini kwako ni mtoto, tena ni mtoto yule umpendaye, na isitoshe ni wazi dhahiri ya kwamba upo na mimi, na haya yote nayoimba wewe unasikia, sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Basi Baba nibariki, yeah. Unibariki Baba, unibariki na mimi, unibariki. Nashukuru sana kwa kutazama kipindi hiki.
Nibariki, nibariki Baba. Amen, amen, amen. Bonge moja la track. Niambie, unatumia muda gani kuandika? Unatumia muda gani kupata hisia za kuandika ujumbe wa Mungu?
Kiukweli mimi sina muda sahihi yani sina muda ambao nimeupangilia kwamba muda fulani nitakuwa nikiandika. Ni pale ambapo Mungu anapoamua mimi kunipatia kitu katika kichwa changu kwamba nikiwasilishe masikioni pa watu na machoni pa watu, ndipo hapo hapo.
Okay.
Yeah.
Yeah. Labda mtazamaji wetu wa MCL Digital unapenda kumwambia nini cha mwisho?
Kitu ambacho ninapenda kuambia watazamaji, wapenzi wa MCL Digital, ni kwamba tuendelee kusapoti mziki wa Injili. Kuna vijana wengi sana ambao tunafanya mziki wa Injili. Tuendelee kusapoti vipawa vipi ambavyo Mungu anakuwa amevipa nafasi kwa wakati ambao unakuwepo. Yeah, ni hivyo tu yani.
Labda akitaka kukupata mtu yote mitandao ya kijamii, YouTube, vitu kama hivyo.
Kutaka kunipata katika mitandao ya kijamii, Instagram natumia YZ_Manamba. Alafu Facebook ninatumia YZ, alafu naacha nafasi unaandika Manamba Zakaria, utakuwa umenipata. YouTube pia natumia Yuzo Manamba. Ndio.
YZ Manamba, mzee wako kwa historia inaonekana kuwa mwimbaji pia.
Yeah. Ndio, alikuwa ni mwimbaji na amewahi fanya kazi nyingi sana za waimbaji wakubwa, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa ni mwimbaji na amewahi kuwa na kikundi pale Mwanza kilikuwa kinaitwa Shalom Band. Yeah.
Okay. Sawa. Kumbe bwana kutoka kwa mzee bwana. Shalom Band, watu wenzizo Mwanza mtakuwa mnaelewa vizuri sana. Of course anaitwa YZ Manamba, tulikuwa na big time kwenye Bambika 101. Tunashukuru sana. Nyuma ya kamera yupo Edwin, amehakikisha kwamba Gospel Bambika inaluka siku ya leo. Subscribe MCL Digital, lakini pia tembelea tovuti za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia Mwananchi na Thecitizen na Mwanaspoti hapo mtaani kwako. Cha kufanya daka nakala mojawapo kati ya magazeti hayo ili uweze kupata taarifa kama hizi hapa kwa wingi zaidi, kwa wingi zaidi. Kwenda kanisani ni muhimu eti?
Ndio, kanisani ni muhimu kabisa. Tunatoka hapa naelekea kanisani. Yeah.
Sawa, sawa. Haina tabu. Subscribe MCL Digital.
Yeah.
Yeah. Oh. Mimi naamini kwako ni mtoto, tena ni mtoto yule umpendaye, na isitoshe ni wazi dhahiri ya kwamba upo na mimi, na haya yote nayoimba wewe unasikia. Sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Basi Baba nibariki, oh nibariki Baba, oh nibariki na mimi.